Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na maudhui ya as-saum. Tumezungumza kwanza kuhusiana na saumu ya Ramadhan. Leo tunataka kuzungumza habari ya saum za sunna, siku ambazo ni sunna kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal. Sikiza vizuri, hizi ni siku sita baada ya Eid ya Eid al-Fitri. Ni haram mtu kufunga yaumul Eid. Hivyo baada ya yaumul Eid waweza kufunga sita min Shawwal, ya imma kwa mfululizo ukafunga siku ya baada ya Eid, tuzungumza yaumul Eid hufungi, halafu ukafunga siku sita, au ukachagua siku sita katika mwezi wa Shawwal. Mtume asema atakayefunga Ramadhan kisha akafuatiza kwa kufunga sita za Shawwal itakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima. Unapofunga Ramadhan ukamaliza ukasherekea Eid, Eid al-Fitr imeitwa Eid al-Fitr, haram kufunga. Unatoka wewe na watoto wako na ahli yako, munakabbir Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Mnaelekea wapi? Mnaelekea kusali salatul Eid. Sunna salatul Eid inasaliwa katika uwanja, wanaume, wanawake, watoto, wazee, vijana, watu wote wanakwenda kuswali pamoja. Siku ya furaha, siku ya kusameheana. Sasa Mtume asema atakayefunga Ramadhan kisha akafuatiza kwa kufunga sita za Shawwal itakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima, ni kama aliyefunga mwaka mzima. Hivyo tushajiishianeni mpaka watoto wetu tuwafundishe kufunga saumu za sunna baada ya Ramadhan ikiwezekana, na si lazima zifuatane zile siku sita. Mwezi mzima wa Shawwal baada ile yaumul Eid una wiki 4, siku takriban 28 baada ya hapo unachagua kufunga wewe siku sita. Uzuri ukizifunga zote, haikuwezekana utachagua Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu utamaliza. Kulu insha Allah. Katika somo za sunna ni somo Ashura. Ashura inatokamana na 10. Ukisema Ashir, hii ni Ashura, ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Tunasema siku zote, mtafute mtoto yoyote, bali watu wazima wote, mwambie nitajie miezi isiyokuwa ya Kiislamu. Ataanza January, February, March, April, ataendelea mpaka Disemba.
Halafu muulize kweli, samahani, nini maana ya January, nini maana ya February? Hajui, hajui alhabib, hajui. Kasumba ashaambiwa kwa aijue ile miezi, maana hajui. January, February ni majina ya miungu katika Romans, katika watu wa Rome. Na kuna kwetu utasikia Januari, ile W ile utiwe ikafanywa wa fatha, Januari, Februari. Maana hatujui, lakini si maudhui yetu. Tunataka kila Muislamu ajue majina ya miezi ya Kiislamu: Muharram, Safar, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jimadi al-Awwal, Jimadi al-Thani, au sivyo alhabib, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Tusemeni insha Allah. Sasa katika mwezi wa Muharram tarehe 10 inaitwa Ashura. Mtume alipogura kwenda Madina aliwakuta Mayahudi kuwa wanafunga Ashura. Alipouliza akaambiwa hii ndiyo siku ambayo Allah Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabiyullahi Musa kutoka kwa adui Firaun. Mtume akasema kuwa Musa alayhi salam, Mtume Musa ni bora kwetu kuliko kwenu nyinyi. Akaifunga yom Ashura, lakini akasema nikiishi mwakani, Allah akinijalia kuishi mwakani, la sumanna tasi', pia nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Kwa nini? Kukhtalifiana na Mayahudi. Sasa katika hii siyami Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siyam yawm Ashura inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanati allati qablahu. Saumu ya siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa kalenda yetu ya Kiislamu. Saumu ya siku ya Ashura nataraji kutoka kwa Allah ayafute madhambi ya mwaka uliotangulia. Unafunga siku moja unafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Ya Allah, utafunga Ashura na ikiwa utaweza utafunga tarehe 9. Mtume hakujaliwa, alisema nkiishi mwakani nitafunga at-tasi' wal-ashir, tarehe 9 na tarehe 10. Riwaya zasema kuwa hakufika, alifariki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nia tayari ipo. Hivyo na wewe funga tarehe 9 na tarehe 10. Mtume asema kuhusiana na yom Ashura, kufunga saum siku ya Ashura nataraji kwa Mwenyezi Mungu kusamehewa madhambi ya mwaka iliyo kabla yake, yani uliotangulia. Tuwafundishe jamani, hizi saumu utasikia mtu saumu za sunna. Rasulullah mbora wa viumbe alifunga, aliamrisha zifungwe. Sisi tuzifunge insha Allah, na wake zetu, watoto wetu, ahli zetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان رمضان.